Hivyo mume wangu, humu ndani hakuna chochote, tumeishiwa kila kitu, hakuna chakula, hakuna mboga. Sijui maisha yatakuwaje, mambo yatakuwa magumu maradufu. Sasa kwenye jitihada zako za kutoka toka, uhakikishe unarudi na chakula. Na mimi nilikwambia nimemiss kula nyama ya binadamu. Hivi kwa nini mume wangu hupendi kunisikiliza? Mtu gani humsikilizi mkeo? Kama unisikilize mimi mkeo, unamsikiliza nani? Unamsikiliza nani? Au una mchepuko wako nje? Nimekwambia nataka nyama ya mtu.
Mke wangu, hapo ulipotaja nyama ya binadamu hadi udenda unataka kunitoka. Sio wewe, hata mimi nimemisi kweli kula nyama ya mtu. Wewe wajua, nyama ya mtu ni tamu kuliko nyama zote duniani. Yaani asiyewahi kula nyama ya mtu hakuwahi kula kitu kitamu kuliko vyote. Lakini mke wangu, nyama ya mtu kupatikana kwake kuna shida sana. Unajua, napataga wakati mgumu sana kuwaleta hapa binadamu. Lakini kwa kuwa mke wangu umetaka, sina namna nyingine. Itabidi nikakutafutie mpenzi wangu. Wewe ni kila kitu kwangu, na unachokisema kwangu huwa kinakuwa sheria. Haipingwi hiyo.
Sawa mme wangu. Sasa na kitu kingine, usisahau ugomvi wetu uko pale pale. Mi nataka mtoto. Nimekwambia nataka mtoto. Maisha kukaa hivi nishachoka. Natamani niwe na katoto kangu, niwe nacheza cheza nako mwenyewe. Mtu gani wewe hutii mimba? Mbona sikuelewi? Staili zote wapewa, kinachokushinda nini jamani? Au una nguvu?
Mke wangu, mbona sasa unaanza matusi ya rejareja? Yaani unawezaje kuniambia mimi sina nguvu? Mimi mume wako unathubutu kuniambia maneno hayo? Swala la kupata mtoto ni swala la mipango na nyakati. Mtoto tutakuja kupata tu, lakini si kuanza kunidhalilisha na kusema maneno kama hayo. Wewe mwenyewe una madhaifu yako, mbona mimi siyasemi? Hunipi kampa kampa tena, unanipa kwa kubanabana. Wewe unadhani mimi naitoa wapi mudi ya kukupa wewe ujauzito ikiwa wewe mwenyewe huna ushirikiano kitandani? Huleti yale mambo amazing. Unakuwa umekaa kama gogo. Ni lazima vitu fulani vya ushawishi vifanyike ili na mimi niweze kusisimka.
Kusisimka hiyo kwio. Acha kujitetea bwana. Mimi nimekwambia ukweli. Kula miogo, kunywa supu, kunywa kahawa, tafute maziwa, kula vikorokoro vyote upate nguvu. Unavyosema hivyo, mbona mtu akibakwa anapata mimba? Kama swala eti unazungumzia hisia, anayebakwa ana hisia. Mimba inaingia, vitu vinatoka Ulaya vinakuja Afrika Mashariki, vina connect, anazaliwa mtoto. Wewe nakwambia nguvu huna. Sasa anza kufanya mambo muhimu upate nguvu. Nitakuacha nakwambia.
Mke wangu, mambo ya kuachana yameanzia wapi tena jamani? Hebu acha kuongea hayo maneno. Utakuja kuniua mtoto wa mwenzako. Ninavyokupenda mama Chanja, la kusema sina. Ninachokwambia, endelea kunivumilia. Mtoto tutapata mpenzi wangu. Wala usijali, nguvu ninazo za mbele na nyuma. Ninakuhakikishia hilo mke wangu, na nitakuhakikishia hili kwa vitendo. Nilichoelewa kuanzia leo, kumbe unataka nikupelekee moto kweli kweli. Mimi napigaga kimukuchali kwa kuamini tuna relax tu tucheze game ya kikubwa, lakini kumbe unataka michezo ya watoto. Basi nitakukeshesha mke wangu, nitakukeshesha unipe heshima, kwani nami nataka uniheshimu. Sasa nakwambia jiandae, jinoe mama, nikirudi ni kazi kazi.
Eti kazi kazi. Kazi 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 maandazi. Wewe huyo wakunipa mimi kazi kazi. Kwani mimi mgeni na wewe? Mtu nakujua. Mtu mvivu, ushuhuriki. Mtu gani? Hapo mkisalitiwa watu kama nyinyi mnaishi kulalamika. Oh, nimeachwa na nina kila kitu, mke wangu nilikuwa nampenda, nampa kila anachotaka. Nachotaka mimi kitu kimoja tu. Hivyo vingine vyote matangazo baada ya habari. Kwani mimi umenioa nje hapa kuangalia, nije kupika? Umenioa hapa kwa ajili ya kupeana vitu. Vitu vitoke Marekani vije Afrika Mashariki. Lakini wewe una lolote. Hebu nenda bwana, wahi kurudi. Jamani, Nzuri sana leo. Kubadilika jigani, badilika we mbaya mbaya. Hivyo sikuruhusu, mtaibiwa. Wono na mimi mjinga eh. Unataka ujiongeze ukapate mwanamke huko uniache hapa peke yangu. Nimesema muonekano huu siutaki. Badilika kidogo. Umezidi kuvutia mwego.
Hilo ndilo tatizo linalokusumbua mke wangu. Yaani umeshaanza wivu. Kuwa hivi tu kidogo jamani, umeanza wivu. Mimi nitapendana na nani nikuache wewe mke wangu? Nimebadilika hivi kwa sababu ya majukumu tu. Unajua wanadamu hawawezi kukutazama katika muonekano huu tunaokuaga nao. Lazima ubadilike uwe kama wao. Halafu unajiongezea nakshi nakshi kidogo, unaonekana wewe ni expensive, wazungu wanasema. Kwa hiyo kikazi mke wangu, na wala sifikiri kukusaliti. Basi nikuage la azizi na nikutakie wakati mzuri.
Hehe, yani uende uwahi kurudi nakwambia. Ukichelewa na kufata huko huko na kuja kukiwasha. Urudi haraka nimekwambia, ukimaliza kazi. Tumeelewana? Nakwambiaje Zinduna, we usinitishe hata kidogo. Bwanako mimi sijamuita, sijamfunga kamba, kapagawa, mtoto na shepu. We unaona yeye hana macho. Kaongee na bwanako, niambie mimi. We vipi? Eti umetembea na shemeji yako? Hainaga ushemeji siku hizi, watu tunakulaga. Ai, jamani, umeniamsha mizimu. Zinduna, umenipiga. Nimekufanya nini? Yaani unanipiga kisa kwa kweli? Kwani wewe mwenyewe ujioni? Jiangalie wewe, niangalie na mimi. Mtu na miguu kama fito. Angalia mguu wangu una nyama, nimenenepeana, kiuno nacho. Umeambiwa ukweli unakasirika. Silali na deni na kurudishia. Kudadadeki, kufa hakuna breki. Yaani wewe unabe, unanipiga mimi. Unathubutu kunirudishia. Mwanaume wangu umenichukulia na bado nakupiga unarudisha. Yaani we mtoto nakwambiaje? Leo utajua mi nani. Doko ndio ukome, unanigusa mwilini. Wameona hii ngozi ya kuguswaguswa. Huoni mtoto wa kike anajigharamia. Unaona weupe wa burebure, unadhani kama weupe wako wa mchongo. Huu weupe original unagharamiwa. Mshenzi wewe, mi mwenzio sina mapenzi, sijuagi cha shemeji, cha baba mkwe wala cha rafiki yake mme wangu. Napita nao, niguse nikukanyage. Kudadadeki, kufa hakuna breki. Yaani ukisikia ule msemo aliua bila kukusudia, ndio leo. Leo naua mtu bila kukusudia, nikakae jela njue moja. Siwezi kuletewa dharau na mtoto mdogo kama wewe. Nimekubeba mwenyewe, ubwabwa wa shingo uje kutoka, nimeoga mikojo yako, leo unaniletea nyodo. Pumbavu wewe, cha kubimbi, nakwambia aje, kazi leo unayo umu, leo tutapigana na hakuna wa kugombelezea. Aya, sogea, puta mchanga, puta mchanga, nakwambia vuka mstari. Umeiona hii? Nitakupa kubwa kama mandonga, mkuu hapa hapa. Mshenzi unaletea dharau, mimi nakulealea, unaona nakudekeza. Sogea au rudisha majibu, nikuje kazi. Ai, mzuka ukipanda kutuliza uwezi. Jamani majirani, sogeni karibu. Karibu. Afadhali majirani mmenisikia. Mje, manake leo naua. Watu wakaandae sanda na kila kitu.
Lakini unajua mke wa mtu ni sumu. Mimi mwenzako nimekaa hapa na uoga kweli kweli. Isije mmeo akarudi hapa ghafla ikatokea tafarani. Na ndio maana nakwambia umalaya mzuri tukafanyie kwenye vichaka. Hapa nyumbani kwako mimi naona sio jambo sahihi.
We nawe una akili sawasawa wewe. Yaani mimi na utu uzima huu nikapige mnyanduano porini na nyumba nayo. Nimekwambia we tulia.
Mme wangu ameenda mbali, harudi leo wala kesho. Tulia tujivinjari. Una mapepe ya nini mtoto wa kiume? Unaogopa ogopa. Sasa ungekuwa wa kike ingekuwaje? Hapo wa kiume una mapepe moto. Unaogopa utadhani nini? Acha uoga wewe, ndevu unazo, baba zima, mtu mzima unaogopa ogopa kama mtoto.
Famasiala nini? Mke wa mtu anauma wewe. Mke wa mtu hana ushujaa. Au unataka na mimi nije niliwe chakuliwa hapa, mwisho wa siku nijikute nadhalilika? Hilo mimi siko tayari nalo. Nimekuambia wewe, kama unataka tukajivinjari, basi tukatafute mapori, tukakae huko tujivinjari hadi pale ambapo utahisi inatosha. Lakini mimi kukaa hapa kiukweli amani sina. Nina uoga, siwezi kufuata huo ujinga unaoniambia. Nikikutwa hapa na mimi nitageuzwa mwanamke. Ndio ile inaitwa utatoa utoi.
Nakwambiaje? Porini hatuendi na hapa utoki. Utoke uende wapi? Nimekumisi muda mrefu kweli. We mtu unajua ndo unanitosheleza. Mme wangu mwenzako niko naye basi. Hana maajabu yote. Hivi ninavyokuambia na kumisigi, nimelituma tu liende mbali ili tujiachie. Bado unataka uniletee ukakasi. Hapa uendi sehemu yoyote nakwambia.
Kwa majina naitwa Mr. Julius.
Mimi naitwa Chaulicious au Chau Baby au Chau Chocolate. Hehe, ncheke mie ntanwe bandama. Eti chokoleti, labda chau bilinganya, chokoleti mchezo, watu kujipaisha sasa, kuharibu majina, kujifanya wao eti wazungu. Chokoleti, chokoleti ya nyoko. Mbona shobo? Mbona shobo robo, nusu na robo, mtoto wa kike kuparamia paramia mambo. Jina langu halina kuhusu nini? We mbona lako hutaji? Jina baya kama nini? Eti Zinduna. Mi ningepewa ningelikataa. Jina gani kama dawa miti shamba? Hata ukiitwa lina swaga. Eti Zinduna. We mwenyewe unajifanyaga zindua zindule. Hii kazi ipo. Sasa hapo nikuulize kitu, we mtu usiojielewa, kidevu kama kona ya skuna. Aya, ilo jina lako wewe eti Chaunabe na langu Zinduna, lipi zuri? Uulize watu wakakwambia ilo Chaunabe jina baya halisemekani, sijui la kiganga. Halafu usichokijua tutaanza kufa kwa alfabeti. Yaani watu wenye majina A, B, C ndio wataanza kufa. Mimi mwenzako jina langu lina zedi, na kufa mwisho mwisho, na linda zangu barabara na miti.
Jamani, hivyo vita vyenu mimi siviwezi. Watu mna vita ya maneno, sijui mkikabidhiwa bunduki itakuwaje, maana yaonekana mtauana na kusagana vipande vipande. Mimi ni mgeni jamani, na nimeelekezwa hapa kimakosa. Kuna mtu nilikuwa namtafuta, nimetoka zangu mjini na nimekuja huku kumtafuta ndugu yangu, nikaambiwa anakaa hapa. Lakini nilivyofika naona kabisa nimefika nyumba tofauti.
Mgeni, umetoka mjini? Kwani ulielekezwa uende kwa kina nani? Yawezekana ndio hapa hapa umefika, hujakosea. Karibu sana mgeni wangu. Umalaya. Watu kwa umalaya wanaanza umalaya mchana mchana, jua kali, hata waogopi. Eti mgeni wangu, mgeni wako huyu mgeni wako kakwambia kakufata wewe hapa. Umuulize vizuri, yawezekana alikuwa kwenye njia zake za kunifukuzia fukuzia, anaanzia mbali. Toka huko. Eti koka huko, Pepsi huko, mpumbavu. Lione linaanza shobo, akufukuze wewe kwa kipi ulichokuwa nacho? Una maajabu gani?
Ebu acha kushobokea shobokea watu usiwajua. Huyu mwenzako namjua. Namjua vizuri, sema tu yeye kajisahau. Ukinichukulia bwana nasema tutauana, ukinichukulia bwana we dada tutauana. He, labda nkupe na masongi. Bwana akutaki akutaki, kaa mbali naye, unajishobokesha, ana habari nawe. Mtoto nimetulia na rangi yangu ya kupendeza kama njiwa, ananipenda huyu baba jamani. Aya, sasa ulikuwa unachogopa nini? Mambo tumeyafanya tumeyamaliza. Hapa niko mwepesi, raha mustarehe. Na we unavyoweza mambo kwenye kigoda, kwenye mkeka, yani uko vizuri. Ndo hivyo tu unanibaniaga baniaga, sipendi nakwambia. Sasa hapa usiona kaa muda mrefu jamani. Ukikaa kidogo mimi nakuwa namtuma mume wangu aondoke, tuje tujivinjari jamani.
Mama Zimwi, nakwambia hacha kunitafutia balaa mtoto wa mwenzako. Kuishi bado napenda. Leo nimefanya hivi kwa sababu tu sikuwa na namna. Na sikujua kama unaniita hapa kuja kunifanyia jambo hili. Mimi siwezi kukubali niingie hatarini. Wewe wajua, mume wako anaweza akanimeza. Hasira yake jinsi anavyokupenda wewe, unaweza ukafanya nipoteze maisha. Halafu kumbuka na mimi nina familia na mke wangu. Haya mambo bwana yakome. Kama nilikuonjesha kidogo ulishaonja ukalamba ukanogewa, basi fanya kama umesahau, yani kama hakijatokea kitu. Basi yamekwisha. Mimi naomba niondoke bwana. Hapa tusifanye sana mjadala, maana hata amani sina. Najua roho ya ndunda kweli kweli. Naomba ukanitolee nguo zangu niende.
Nguo? Nani akupe nguo? Nguo nimeziloweka nakwambia, nimezitia huko kwenye mimaji, hazikauki leo wala kesho. We hapa unalala, uondoke uende wapi? Cha kunifanya mimi nikumbatie mawe kwenye pango hili nini? Na bodi kama lote lipo hilo. Lete bodi nilalie, fua kabati. Jamani vipi? Kuna ugeni kumbe na hata taarifa watu hatuna. Mama we, ama kweli Mungu amtupi mja wake nakwambia mamangu. Yaani nakwambia, silikwambia mwenzio na asali na funga nipate wangu wa maisha. Basi katika maombi yangu nikaoteshwa tu nikaambiwa na wewe sehemu yako ya bahati iko njiani na isi ndo muda huu. Huyu mgeni wetu, mgeni wangu, eti nasema mgeni wetu, mgeni wangu kaja hapa, ndo hivyo tulikuwa tunajadili jadili, tunaongea ongea, umetukuta mama, mgeni wangu huyu. Jamani, ama kweli mambo pambe. Mwanangu Zinduna, umepata bwana? Siamini hata kidogo. Mtu na mama yake wote vizibo vya Sayona, yani akili zao zinafanana. Wanasemaga mtoto wa nyoka nyoka, ila mtoto wa nyoka mwingine anakuwa kenge. Kama mimi, mama nyoka, mtoto kenge. Huyo mama na mwanae ndo akili zao sawa sawa. Eti wanasherekea ndoa kwa mwanaume wa mtu. Wana akili kweli hawa. He. We Chaunabe, fumbo mfumbie mjinga, mwerevu anaelewa. Unayemwambia hapa ana akili kama kizibo cha Sayona nani? Halafu unaonekana wewe una jirasi. Mwenzako kapata bwana, mwenzako kapata mtu wa kumdekeza alale. Wewe inakuuma nini? Unaanza kufitinisha eti mwanaume wa mtu. Mwanaume wa mtu ulimuona kaja na pete ya ndoa hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa naomba Mungu Mwanangu apate mwanaume hata bahati mbaya. Mtu ametokea, unaanza kuleta mambo yako ya ugaigai, ufukunyuku, kuharibu haribu. Acha wivu na roho mbaya.
Mama, hata hivyo wameenda mbali sana watoto wako. Wala mimi sikuja hapa kwa hayo wanayoyasema wao. Mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida nyingine tofauti kabisa. Mimi ni mfanyabiashara wa madini. Ndiyo, nina mabilioni ya pesa hapa nilipo. Sasa kuna rafiki yangu aliniambia huku ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Nataka nije kuwekeza biashara kubwa sana ni ajili watu karibia 2000. Najua mimi ni mtu tajiri sana. Kwa hivyo sasa nimekuja huku nikaelekezwa hii nyumba ndio anakaa rafiki yangu. Kwa bahati mbaya kumbe sio ukweli.
Hey, babangu, kumbe we mfanyabiashara wa madini. Umesema hapo una mabilioni ya mahela. Halafu sasa hujamalizia sifa zako, unaonekana hujaoa babangu. Sasa kama hujaoa, mabinti ndio hawa. Huwezi kuja huku wekeze jamani, usiwe na mama wa kuangalia mali zako. Watoto wezi watakuibia, usiwaamini, lakini mkeo atatunza mali. Sasa hapa katika mabinti wawili, kwani wewe yupi ambaye umemwona anastahili, anakufaafaa kwa kumtazama? Acha kufikiria sana baba, wasikuumize kichwa mme wangu. Mke umepata, si umeona ulivyoangalia huku, umefikiria, umeshika na kimzuzu kidogo, ila ulivyoangalia huko kushoto kwako ulistuka, uliona umekutana na picha na kutisha, mambo ya ajabu, mtu ana manywele kama mikonge. He. Basi baba, ndio hivyo, hakijaribika kitu. Yaani wewe kuja kwako hapa ulikuwa mpango wa Mungu. Sasa mi naona tusipoteze muda. Chagua mtoto mmoja kati ya hawa wawili akawe mkeo. Yaani utakuwa umenisaidia kweli babangu. Mwenzako nina mizigo hapa pa kuitupia sina. Basi chagua hata mmoja. Babangu, mi nitakuozesha na hata kama huna mahali. Kwa sasa hivi nitakukopesha, utalipa kidogo kidogo.
Mama, ingawaje sikuja huku kwa ajili ya masuala ya kuoa, lakini kama imetokea ofa, basi nadhani na mimi nitumie fursa hii hapa hapa niweze kumaliza hili jambo. Maana nilisikia pia wanawake wa vijijini wana tabia nzuri sana. Ingawaje hawa watoto wako ni kama wamekunywa vidonge vya ndio. Manake hawajatongozwa washakubali. Mimi mwenyewe wameniheka njia panda hapa kidogo. Na hata sijui nimchague yupi kati yao.
We nawe uache kutafuta kiki kwa pikipiki. Nani kakutaka? Nani kakukubalia? Mi nimekukubalia, labda huyo Zindule. Mi nimekuambia ni mwanamke wa viwango. Yaani we mwenyewe ndo unitongoze ndo nikukubalie. Nani akutongoze nijishushe hadhi? We vipi nawe? Usitaki tugeuzie kibao.
Binafsi naona hata hivyo huyu sijui Zinduna ana afadhali. Huyu Chaunabe sidhani kama nitamweza tabia. Anaongea sana. Yaani mtoto wa kike anaongea na anamtuliza mwanaume, utazana anatuliza kitenesi. Sasa mambo haya mimi siyawezi. Kama ni mke basi nitachagua huyu wa kushoto kwangu. Sijui ndio anaitwa Zinduna. Huyu wala unaona amestaarabika. Kwa hiyo ni hivyo mama, naona kesi tuifunge kwa namna hiyo.
Akutaki, akutaki, akutaki kanambia. Mambo hayo ndo nakwambia, bibi akutaki nani? Unaomba po mtoto na nyota yangu, unabonyeza leli 152 alafu 60, okay, mambo yanaenda. Wewe sasa kila kipadi zikibonyezwa hazibonyezeki. Gundu, mtoto wa kike una gundu.
Mama Zimwi, mimi bwana sasa naenda zangu. Leo umetaka hukutaka, mimi nitaondoka. Hizi siku mbili nilizokaa hapa zinanitosha kabisa. Siwezi kuendelea kuhatarisha amani ya familia yangu kwa sababu yako. We unaona, nimekaa hapa hata mke wangu hajui nilipo. Naomba niende bwana. Halafu mumeo anaweza akarudi ghafla. Hilo swala la kusema atakaa siku 7 ni jambo nalokadilia. Kama ikitokea atafeli si atarudi. Hapa ni kwake na mtu haulizwi kuja kwake. Mimi acha niende zangu. Nafikiri tutatafutana na msimamo wangu mimi ni ule ule. Hapa siji tena.
Ah, yani kwa kuwa hilo likuo lako limekauka unajifanya mjanja. Sasa sikia nikwambie kitu. Wewe si unajifanya hapa uji tena. Si unajifanya hutaki kuja. Nitakuja kukuanzishia vagi huko huko kwa mkeo. We mtu gani usiyejielewa? Yaani unabembelezwa we kama nani? Kama nani hadi nikubembeleze hivyo? Kwa kipi ulichokuwa nacho? Kwa kipi? Ukisifiwa kidogo basi unajiona we ndo mwamba, kumbe huna lolote. Na kusifiaga tu kukupa moyo. Mjinga wewe, unajiona uko peke yako. Mi mwenzio nina watu wengi wa kuniridhisha. Ukiringa wewe namtafuta mwenzio.
Tena hapo ndio utakuwa umecheza kama marehemu Pele. Yaani mimi mwenyewe muda wote na kuombea upate bwana. Kwa kuwa najua ukipata bwana anayekukuna vizuri kama mimi utanisahau. Mimi unashindwa kunisahau kwa sababu ya heka heka zangu. Ni basi unataka kujifanya shujaa wakati huu na wakati unajijua kabisa beki hazikabi. Mtoto wa kike unaanza kutetemeka, vinyweleo vinakusisimka. We mwenyewe unathibitisha kwa mdomo wako kuwa mimi ni Kigoma mwisho wa redi. Nini unachotaka kujifanya hapa eti nawe unayaweza? Nini unachokiweza wewe? Mtu dhaifu kabisa kwangu.
Halo, halo ya mapembe. Kwanza ncheke, jana umesema kujisifia eti ho, beki hazikabi, beki za wapi? Za mbele za nyuma. Unajiona na kupenda sana. Basi nikwambie ukweli, mwenzio mimi sikupendi. Sikupendi hata kidogo. Nampenda mume wangu kwa sababu yeye ndo amenioa. Sema kuna muda mume wangu naye anafeli, anashindwa kusimamia ukucha. We nawe una sura mbaya, ila kazi unaiweza. Sasa usitake kujisifia ukajiona we muhimu kwangu. Mimi mwenzio sina mtu muhimu yote. Ushanielewa? Ukitaka tuachane poa, ukitaka tuendelee poa.
Oh, kumbe ni hivyo. Basi ni safi na salama, kwa sababu hata mimi nilikuwa natafuta timing ya kukuacha. Nilikuwa sina hiyo namna. Kumbe hata wewe kungu ujasiri wa kuachana na mimi unao, basi limekuwa jambo jepesi. Mimi na wewe tuvunje mkataba, ni safi na salama, wala hakuna mashaka.
Eti safi na salama. Unajaribiwa, unajifanya uko serious. We mpumbavu nini? Mimi niachane na wewe? Nani atanyosha viungo, atanichangamsha damu? Unaachana na mimi kivipi vipi? Hii inaitwa hatuachani. Unaujua ule wimbo? Sema nimeusahau. Ningekupigia na wimbo hapa ujue namaanisha niko serious. Nasisitiza hatuachani katu. Baby, hata siamini jamani, tumemkomesha ule mjinga. Manake alikuwa anataka kunichukulia poa, ajui kuwa mimi ni mtoto wa tauni. Ajui ile nyimbo alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Eti mpenzi wangu umekuja, tushapendana, anataka kukuchukua kirahisi rahisi. Nani kasema?
Mimi mwenyewe nashanga. Yaani hata hivyo mimi yule sijui mdogo wako ama dada yako nisingewezana naye. Ana mdomo kweli kweli. Mwanamke anaongea domo halina breki. Wewe uonekana una stara kidogo. Japokuwa na wewe mdomo unao kwa mbali. Maana unaongea wewe hatari ninavyokuambia. Lakini usijali, tutaoana, nitakupeleka nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu sisi ni matajiri kweli kweli. Utafurahia kila kitu ukiwa huko.
Hii, jamani, mme wangu, unataka twende kwenu? Ndio linaambia wewe ni bilionea wa madini.
Sasa tuondoke hata leo jamani, hapa tunasubiri nini tena?
Ndiyo, lakini sasa hutakiwi kuwa na haraka. Lazima tutumie mbinu katika kupatoka hapa. Unajua binadamu ni watu wenye fitina. Ukisema uwaage ndugu zako, ni lazima watatufanyia hila. Utafeli nakwambia, watakuroga. Kwani kuolewa na mfanyabiashara wa madini sio jambo dogo. Hapa ni lazima tutoroke. Ndiyo, tutoroke, ndugu zako wasijue tunakoelekea, na tutaenda kufunga ndoa ya siri. Nitakupa utajiri mkubwa hujawahi kuupata mwanamke.
Wewe kununia hiyo ndio vipi? Kwani mimi ndo nimemchagua Zinduna? Si wewe mwanaume mlikuwa mnagombania, kamchagua Zinduna kampenda. Mimi nahusika vipi na hilo? Hebu nitolee sura lako la kukunja kunja hapo mbele. Mama mnafiki kweli huyu. Yaani ndio maana wamama wengine mmezeka, hamna wanaume, hamna watu wa kuwaliwaza. Mtu na roho mbaya, umekuja hapa umefanya fitina hadi mwanaume wangu kachukuliwa na Zinduna. Sasa nakwambiaje, natoka naenda kujipanga, sikubali. Huyu mwanaume wangu kanifuata mimi na mimi ndo nitaolewa, nakwambia. Naenda kujipanga, naenda kufanya mashambulizi. Wewe unijui vizuri. Wewe Zinduna, nakwambia kama umelala tumboni mwangu miezi 9, sasa toa mguu wako hapa utoke. We mtu gani usiyejielewa? Hujatolewa mahali, hakijafanyika chochote, unaondoka na huyo mwanaume unaenda wapi? Subiri kama anakupenda na kutaka ufanyike utaratibu. We unachukuliwa bure, umekuwa pipi kifua. Jitulize hapa. Mama mnafiki, mzandiki, mzibariziki. Aliyekwambia anataka kutolewa mali nani? Mnafizia hela za mume wangu, mali yangu nakula mwenyewe. Kwani nyinyi ndo mnaolewa? Mnaolewa nyinyi? Mi naondoka na mume wangu kwetu. Nimechoka kukaa kijiji, maisha magumu, hakuna maendeleo, unafiki unafiki tu. Wewe na mwanao cha unabe lenu si moja. Mnikome, naenda kuanza maisha mapya. Mshaanza shobo kuona mtu nimefanikiwa. Wewe Zinduna, hivi unamjibu nani? Hujui kuwa hapa unaongea na mama yako? We mtoto, nitakuparazi. Unajua nimekulea kwa shida, nimekuzaa kwa tabu, nusu niue. Leo unaniongelea ongelea ujinga. Zinduna, Zinduna, usinitafute ubaya. Nimekwambia tulia hapa. Kama unataka kuolewa, subiri wajomba zako aje, subiri babu zako aje. Nimekwambia sitaki kusikia chochote. Kaa hapa, hamna kwenda kokote pale. Mama bwana, eti ni wasubiri wajomba. Sasa wajomba na wasubiri kwa kazi gani? Wao ndo wanaenda kubinuka, ndo wanaenda kuruka sambasoti. Moto nipelekewe mie, hela wale wengine. Nimesemaje? Hii sheria mpya. Mmetaka mkutaka, mali yangu hali mtu. Yaani mali yangu nataja na kula mwenyewe. Mimi ndo najua uchungu wa ndoa. Nimekwambia mama, kwanza usijivunie kizo cha kunzaa. Ungechelewa kidogo, mimi mwenyewe nguzaa, ungeniita mama. Wanawake wote mama. We vipi? Eti kisa umenzaa ndo kitu kidogo nitakupalazi. Nipe nkanywe chai.
Zinduna mpenzi, wala hakuna haja ya kubishana na mama. Mimi nadhani ungewasikiliza wazazi, na kama wao wanataka tusiondoke pamoja, basi tunaweza tukahairisha kila kitu. Wala hakuna haja ya kugombana na nduguzo kwa sababu yangu. Kwa maana hata mimi nimekuja huku kwa mambo mengine, ili jambo ilikuwa ni kama ajali tu. Kwa hivyo kama wazazi hawataki, mimi naona ni vyema tukasitisha hili jambo. Au wewe una maoni gani?
Maoni? Maoni ya pikipiki au honi ya mwendokasi? Hapa hakuna honi wala breki. Nakwambia tuondoke. We nawe, kwani inakuwaje unaanza kugairi gairi? Watu tushapendana, tumelavyuka, unaanza kusikiliza watu. Mapenzi ya kusikiliza ndugu, mapenzi gani? Tuondoke bwana, achana nao. Hawa mimi nawajua, hawana lolote, wanaona wivu kisa nimepata mwanaume mzuri, anavutia, ana hela. Na nakwambia kuna sehemu kwanza tupitie, watu wengine wanione.
Za siku nyingi jamani. Ni nzuri sana dada Chaunabe. Hakika nimewakumbuka sana. Wewe dada Zinduna pamoja na mama mkubwa. Nimeona nije kuwatembelea walau hii likizo yote niimalize hapa. Mdogo wangu, yani mimi mwenzio ndo nilikumisi hatari. Ninavyokuambia nilikuwa napanga mpango nije kuwatembelea huko we na mama mdogo. Yani ndo hivyo tu, si unajua siku hizi mambo mengi, maisha nayo yamekuwa na vurugu mechi, nakwambia unapanga ratiba hivi yanakuja kuingilia na mambo mengine. Ila karibu hivi mimi nilikuwa natoka, lakini sasa kwa sababu umefika siendi kokote mdogo wangu. Turudi zetu ndani tukakae tuongewe hadi hamu yangu iishe. Nimekumisi mainunu. Natumai mama mkubwa na dada Zinduna wapo ndani. Ninatamani sana kuwaona na wao jamani. Ni siku nyingi kweli zimepita. Wote wapo, ila huyo Zinduna mimi siongei naye mwenzio, tumechuniana. Kwa hiyo sitaki hata kumshobokea shobokea. Tukiingia huko ndani usije ukashangaa ukaona hawa ndugu wawili vipi? Mbona hawaangaliani kwa wema? Wenzio ndo tushazoea hivyo, hakuna mnyonge, kila mtu bingwa. Kwanza humo ndani tuna bifu. Huyo dada yako mtu mshenzi kweli, kanichukulia mwanaume wangu kimacho macho nakwambia. Dada zangu, yani hamjaacha yale maisha ya zamani ya kugombana gombana, maisha ya kuwekeana visasi. Unajua nyinyi ni ndugu, na Waswahili wanasema linda undugu, urafiki una mwisho. Hivi wewe mama unanitafuta nini mimi? Ona hadi mume wangu umemkasirisha, kagailisha safari, amekaa chini amechoka zake, kuanza kututilia tilia sheria. Naolewa ni mimi jamani, kwani mimi mwanaume nikiwa simtaki mnanilazimisha, nikiwa namtaka mnanilazimisha? Si maamuzi yangu. Yaani mama mimi sijapenda, na nakwambiaje, hapa tutaondoka. Huyu mwanaume tu kaamua kukusikiliza, ila mimi nakwambiaje, hata usiku tutatoroka. Tuone nani sasa atashinda. Zinduna mwanangu, hebu amka usingizini. Huyu mwanaume wewe umemjua yeye, humjui ndugu yake yoyote, hujui alipotokea, umesikiliza tu maelezo. Unawezaje kuondoka tu ghafla? Ni lazima utaratibu ufuatwe. Ndiyo, mimi mwenyewe siwezi kukubali mwanangu uondoke bila utaratibu. Sijui unakoenda. Likitokea la kutokea huko. Karibu. Chaupele mwanangu. Ni wewe. Hii, jamani, kumbe mjini pazuri hivi. Nilikuwa sijui mpenzi wangu, nilikuwa nang'ang'ania kukaa kijijini, kumbe mjini kuna lami, kuna mataa yanawaka kila sehemu. Kwenu pazuri kweli mpenzi wangu. Nilikuwa nacheleweshwa mwenzao kufanikiwa, kisa watu wana wivu wao maendeleo. Twende kwetu mme wangu.
Ah, kwetu ni pazuri kweli kweli. Yaani huku ndiko palikoimbiwaga ule wimbo wa kwetu pazuri. Panapendeza, maghorofa kila mahali. Na nikikufikisha nyumbani kwetu ndio utashangaa kweli kweli, maana nyumbani ni eneo kubwa na la kifahari. Tuna jumba kubwa la kitajiri, humo ndani kuna kila kitu. Yaani huwezi hata kutoka nje.
Jamani, yani hata sijui Mungu anipe nini mimi Zinduna. Manake ukiomba sana mtu unaweza ukapewa donda la kichwa ushindwe kulikuna. Nishabarikiwa. Asante Mungu Baba, nimepata mume jamani. Nimevuka na mimi yale maisha ya kukaa single. Maisha magumu kweli, unadhalilika.
Unaonekana huna bahati, una nuksi. Ila mtoto wa kike nuru imeniwakia. Baby, yani nakushukuru umenitoa aibu wewe. Sijui hata nikulipe nini. Nitachokulipa upendo. Nitakupenda wewe kama mtoto mng'ara. Mama mkubwa, ninachokueleza ni ukweli. Yule mwanaume niliyemkuta hapa aliyeondoka na dada Zinduna sio binadamu, ni mzimu. Chopele, una hakika na hayo mambo unayozungumza mwanangu? Ndiyo mama mkubwa, nina uhakika. Nimemwona kwa macho yangu ya nyama. Tutafanya nini? Ni lazima tumuokoe dada Zinduna. Atakuwa anaenda hatarini. Vipi? Mbona naona kama unashangaa shangaa? Kuna nini?
Mama Zimwe, yaonekana mume wako anarudi. Sasa mimi acha niende bwana. Hii ni hatari kubwa sana. Ishara zinaonyesha hivyo.
Makubwa jongo. Haya, fanya uende basi. Utaratibu wetu ni ule ule. Usipige simu hadi nikupigie, wala usitume meseji hadi uone nimeanza mimi kukutumia meseji na wewe ndio utume. Tumeelewana? Usiwe na kimbelembele kisabusabu fronti cha kunitumiaga meseji zako za mapenzi. Kuna muda mwenzako simu anakagwaga simu yangu. Tumeelewana?
Yaani na nyinyi bado mna mapenzi ya kizamani, mapenzi ya kukaguliana simu. Hayo mambo yashapitwa na wakati bwana. Huko ni kutafuta ugonjwa wa moyo kwa kutaka. Unashikaje simu ya mpenzi wako? Kwani unadhani kuna wapeke yako dunia sasa hivi? Kila mtu ana mtue, lakini kwenye mtue kuna mtue. Ni tue. Aya, basi mimi nadhani acha niende, tusije tukatafuta matatizo mengine yasiyosemekana.
Unaondoka vipi na hatujaagana? Kuondoka gani huko? Kuondoka tukaagane vizuri. Mtu ukitoka hapo ujue kuonana itakuwa shida. Twende tukamalizane. Walau ukiondoka nisikukumbuke. Ukanipe show ya mwisho, ile nyimbo ya mwisho kwenye disco unajuaga inachezwa kwa fujo. Tukacheze bila step. Ukiondoka uondoke, nisikumiss tena. Unaondoka hivi kirahisi rahisi vipi? Twende tukamalizane, tuagane vizuri.
Hey, jamani. Yaani na wewe huchoki. Wewe mtu aina gani? Leo siku ya pili umenifungia hapa. Show show kazi kazi. Mtoto wa kiume najikaza, kuna muda naishiwa nguvu, ila sitaki kuonekana mwanaume wa Dar es Salaam. Mimi mtu kazi bwana. Sasa hapo unataka kuchoshana kwa mara nyingine. Mimi siko tayari, nakwambia acha niende bwana. Wewe unataka nguvu zote uzimalizie wewe hapa. Mke wangu atapata nini kilichosalia? Unataka nikienda kwa mke wangu viungo viwe vimelegea, niwe sina uloto? Hilo haliwezekani. Lazima nirudi kwa mke wangu niwe na uwezo pia wa kusukuma goli kama nilivyotoka hapa. Usitake ndoa ikanishinda bwana.
Huo uroto unarudi nao kwa mke wako wa kazi gani? Wa kazi gani? Wewe mtu unaye kila siku, analala naye anaamka naye. Yaani siku tatu nne ndo aanze kuwa na matatizo, atakuwa karogwa na yeye. Hapa nakwambiaje, na kumaliza uroto wote ndio uondoke. Uondoke na uroto wako hapa.
Ah, baby. Sasa nataka unisubiri hapa ili nikawataarifu kwanza ndugu zangu kuwa nina mgeni. Lazima mapokezi yako yawe makubwa na yenye tashtiti sana. Wewe ni mtu muhimu kwangu. Na nirudi na mke, lazima nikawaambie ndugu zangu wakupokee kwa nguvu na maandalizi makubwa. Sasa nisubiri hapa kipenzi. Ina dakika chache tu, wala usije ukahofu.
Sawa bebi, usichelewe basi jamani. Si unajua eneo hili lina magari mengi, magorofa kama haya sijawahi kuyaona, nisije nikapotea.
Alafu unajua watu wasije wakaniona wakanipenda, ukaibiwa, ukanipoteza. Manake naona watu huku wengi wengi wananitolea macho. Jamani, ila huku pazuri. Ni ghorofa hiyo mikubwa kubwa. Kule kijijini hata hamna.
Kuu dadadeki, nipashe viungo leo na meza mtu hadharani. Haiya! Chupi kilemba, mke wangu, hebu nyosha maelezo, huyu ni nani na anafanya nini hapa nyumbani kwangu kabla sijamtafuna mtu bila vilainishi.
Jamani mume wangu, nawe kwa ushamba hata sijui utaacha lini. Huyu sio mtu, ni zawadi roboti. Mjomba alikuja hizi siku mbili zilizokuwa yupo, katoka safari, ameniletea zawadi roboti, linaongea, linafanya kila kitu hivyo unavyoliona. Wala sio binadamu, wala sio mzimu kama sisi. Huyu mjomba wangu aliniletea zawadi, alienda kuroga huko Ujerumani, akariba ili roboti akarudi nalo. Ndo kaniletea, nakwambia lina maajabu, ngoja na kuonyesha.
We mke wangu, niambie koma, yaani kumbe hilo ni roboti? Nilitaka kushangaa mke wangu, unawezaje kuanza kuniletea michezo ya kihuni, michezo ya kijingajinga, michezo michafu, wakati mume wako ni jabali, jemedali, shababi kwelikweli? Ili kumbe roboti ameleta mjomba. Haisi, wazungu hakika ni watu mashetani kabisa. Roboti wamelitengeneza limekuwa kama binadamu. Sasa hili roboti linafanyaje fanyaje?
Mzungu mtu mshenzi sana mke wangu. Eti mke wangu, mme wangu, navyokuambia mimi mwenyewe nilishangaa sana. Yaani hili roboti lina maajabu. Ukiliamuru lifanye hivi linafanya, ukiliambia fanya, yaani kila unachotaka linakufanyia. Na leo nitakuonyesha mfano mume wangu kutoa ushamba. Lakini mbona kama umerudi mwenyewe, hujarudi na nyama vipi?
Ah, nyama nimerudi nayo mke wangu, ila nilifika hapa ili nikuandae kwanza kimazingira, ubadilike upate muonekano mzuri wa kibinadamu. Maana huyo mgeni angefika hapa huko hivi, tungeanza kutafutana. Sasa wewe ikiwezekana, kwanza tucheze na roboti, halafu mimi nikishafurahia michezo yake huyo roboti nitamfuata, maana amenivutia kweli kweli bwana roboti. Hebu nionyeshe kwanza mfano na mimi ni enjoy.
Huyu mwanaume naye ndio nini kunieka hapa muda wote, halafu arudi wala nini? Yeye hajui kama mgeni, maeneo yananichanganya haya, mtu unaweza kapotea. Ni ghorofa yote hii, magari yanapita pita hapa nkigongwa. Mi nitamfuata huko huko, sikaingilia njia ile pale. Mtu unasimama simama hapa, hata sielewi pa kwenda. Ndio nini? Isije kama nimetelekezwa hapa hapa, likanshuka, hata njia ya kurudi nyumbani sijui.
Oh!
Lakini wasiwasi ndo akili. Mbona kama sielewielewi? Naona kama mapicha picha. Halafu huyu mwanaume mbona kama nimekuja naye huku kimazingara zingara, sijajielewa. Nimefikaje fikaje huku mimi? Kwani mi nani? Mi si Zinduna jamani. Eti wapenzi watazamaji, mi si Zinduna au nimejichanganya?
Oh!
Chaonabe, nyanyuka twende. Hii ndiyo njia tunaweza kufika alipo dada Zinduna. Ni lazima tuingie chini ya huu mto. Huko ndiko kuna njia ya pekee.
Lazima tukamuokoe dada yetu. Hatakuwa na msaada mwingine isipokuwa sisi kujitoa kwa ajili yake. Yaani we Chaupele, wewe unanifanya mimi mjinga. Umenivalisha miguu yako hii ya rangi mbaya, umenipaka mizizi, eti tukamuokoe Zinduna. Kwani mimi nilimtuma? Nilimtuma kushobokea mijitu asiyejua. Nakwambia nimekuja hapa kwa sababu mama yangu alikuwa analia. Mama anauma. Usingeweza kumwacha mama yangu anasikitika. Eti mwanangu kapotea, toto lenye toto. Bora likafie mbele. Alafu unaniambia eti mimi nizame kwenye hayo maji. Wewe uko sawa sawa kweli? Yaani mimi nikafe kwa ajili ya mtu? Nikizama humo kuna kupumua humo. Kuna majaliwa hapa. Mtoka hapa. Zama mwenyewe kwenye maji. Mimi nakusubiri. Chaunabe, mimi peke yangu siwezi. Hiyo ni kazi ngumu. Ni lazima niipate msaada. Kumbuka nimekupa nguvu. Hao wachawi hawawezi kukuona. Na hizo rangi nilizokupaka usoni ni kwa sababu ya kutokuonekana. Naomba twende ukanisaidie. Jamani, hivi ni kweli kabisa unaridhia ndugu yako afe? Sio kweli. Na huo sio upendo. Naomba tuambatane pamoja. Tafadhali, ufanye kwa ajili yangu na kwa ajili ya dada yetu. Kwa maneno ya upako ujambo, mtu akikusikiliza anaingia laini. Yaani wewe unajua kuongea, hapa umeongea, umeniteka kihisia. Eti umenikumbusha undugu. Undugu hazina yetu. Unaambiwa hata kama debe tupu lako lichukue ukalipigepige litoe kelele. Ndio hivyo, umepewa ndugu ana akili, ndo wako utafanyaje? Ngoja basi hapa tupumzike kidogo, halafu tujiandae kwa mashambulizi. Tuingie huko chini ya maji tukakiwashe. Silikwambia mimi mwenyewe watanikoma wachawi, nitawaonyesha show kweli kweli. Aya, roboti, nataka uanze kazi, mme wangu akuone. Sasa nataka ufanye vitendo vyote kama ulivyokuwa unanifanyia. Cha kwanza, roboti cheka.
Hii amecheka kweli. Mambo hayo.
Umejionea mambo mme wangu. Yaani nakwambiaje? Nilisema nisifurahi peke yangu, nkusubiri mme wangu urudi. Ngoja sasa tuendelee. Hapo si amecheka. Sasa hivi namwambia alie. Utaona analia kama kuna msiba hapa. Aya, roboti, lia mme wangu akuone.
Jamani, mwenzenu mie. Oh, jamani Magufuli. Aise, mke wangu, kweli nimekukubali. Yaani roboti linajua hadi kama Magufuli amekufa, na linasikitika siku hizi TANESCO anakata sana umeme. Hili roboti ni hatari kweli kweli.
Yaani si umeona mwenyewe maajabu? Roboti linamjua hadi Rais John Pombe Magufuli. Roboti hatari, lina kumbukumbu zote za duniani. Ukiuliza maswali yote ya biografia, jiografia na jogoo linalokujia, yote anayajua. Sasa mimi nakwambia hapa mume wangu, tumepata kitu cha kuchezea chezea, ila kuna vitu ukifanya litaondoka. Yaani lina masharti yake, mambo magumu kweli kweli jinsi ya kulitunza. Alafu kuna vitu vingine vya hatari ukimwambia afanye anafanya, usije ukajaribu. Kwa mfano eti umwambie nipige, anakubonda kweli kweli.
We, usiniambie mama Chanja. Kwa hiyo kumbe hilo linapiga na linabonda, lakini halina uwezo wa kupigana na kiumbe kama mimi. Nalichakasa dakika moja. Japokuwa si nitataka mambo ya kupigana, mimi nataka nifurahi nalo. Sasa cha msingi wewe hacha kwanza nikampokee mgeni. Nimlete mgeni hapa naye atafurahi kweli kweli akiliona hii roboti, maana hata kule kwa duniani hamna mambo mazuri kama haya. Mke wangu, mjomba wako akupenda kweli kweli. Hii ni zawadi nzuri sana aliyokupa.
Halafu nasikia kuna sauti sauti nyingine kama sizielewelewi. Lakini anyway, acha nitoke.
Baba Chanja, mbona kama nimesikia umeongea lugha ilokuja na ndege? Umesema anyway? Hii unajua Kiingereza siku hizi? Basi nitachitiwa. Sasa unaenda wapi? Kwanza cheza na roboti kidogo. Cheza nalo uenjoy, uone raha yake, alafu ndo ukamchukue mgeni. Mgeni hapo alipofika yupo. Mimi mwenyewe nishamuona kwenye darubini. Hana pa kwenda pale. Njia ya kutokea haijui. We tulia kwanza, cheza hapa na roboti kidogo nawe uone raha. Au hutaki kucheza nalo, nimwambie mjomba alifate.
Alifate hiyo vipi? Hebu nipishe kwanza hapo nicheze na roboti langu. Hiyo zawadi mjomba akatuletea huwezi kumrudishia. Alafu ni kitu cha thamani na gharama. Tutafanya maonyesho, tutajipatia hela nyingi kwa watu wengine kwa kuja kushangaa maonyesho ya hili roboti linaloweza kufanya kila kitu. Haya, nipishe na mimi ni hangaike nalo.
Mtoto mrembo, mambo ni aje? Nakuona umesimama muda mrefu na gang'aa sharubu. Waonekana huna pa kuelekea. Nimefika hapa jitu la mjini, jitu tanashati kuliko watu wote. Sema unachotaka, mtoto mzuri kama wewe natakiwa kuwa na watu kama sisi.
Uwe baba, mbona mimi sikujui? Unasema we nani? Alafu hapo umefikaje fikaje? Mbona sura lako linatisha jamani? Mimi sikujui. Toka zako, sikutaki, sikupendi mimi na mume wangu. Jamani, mume wangu kwani kaenda wapi ananiachia kizaazaa?
Una mume? Wewe umekuja huku mke wa nani? Binadamu yoyote anayekuja huku huwa ni nyama. Umeletwa huku wewe ni mboga ya watu. Huku tunaishi mazimwi, na chakula tukipendacho ni nyinyi binadamu. Sasa utachagua moja, uende kuliwa au ukubali nikuoe ukawe mke wangu nikusaidie.
Ging, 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 ging. Ging. Kwenye filamu za kutisha ndio mziki unaanziaga hivyo. Au tayari nimeakanyaga jamani?
Sio umeyakanyaga, umeyatimba. Watoto wa mjini wanasema umeyatimba. Ulitaka kutuchukulia poa, ukajua sisi binadamu. Sisi sio binadamu wewe. Sasa nipe majibu, la sivyo nkomeze mimi mwenyewe hapa hapa, kuliko kuacha ukaliwe na waviumbe wengine pasina mimi kupata faida. Chagua moja binti, nikumeze au nikuoe.
Nioe, nioe baba. Nioe mme wangu mwenyewe huyo. Nimekutana nacho na bado nitasema.
Wewe binti, unajifanya una uwezo wa kupambana na mimi. Huwezi kushindana na mimi kamwe. Wewe ni binadamu na mimi ni mzimu, na niwathibitishie hamtatoka humu, tutawala nyama. Mmewezaje kuingia kwenye ufalme wetu?
Kamwe hatutakufa, isipokuwa tutaishi kwa uwezo wa Mungu. Nyinyi ni viumbe wabaya, hamna mamlaka ya kuja duniani na kutesa binadamu. Kwenu ni kuzimu, na huko mmefungwa milele, kwa maana hamkustahili kuishi na watu. Wewe zimwi mjinga mjinga, ndiyo tunakupasha upashike. Tuko mtu tatu ndani ya track moja, utatuambia nini? Jichanganye tukufafange. Tunakwambia mimi naitwa Chaunabe, mmemchukua dadangu Fanya mambo.
Haya mke wangu, mimi naanza kazi sasa.
Ndio hivyo, uwe makini sasa mme wangu. Hapo mshike sehemu zote, ila usije ukamshika kwenye sikio au usije ukamtekenya. Ukimtekenya unakuwa umemruhusu aanze kupiga, hata bonda hapa. He, kwa uwe makini na kujua naye, maana unachokatazwaga ndo unafanya.
Aya, roboti cheka nkuone. Babu jinka ina mafikiri mali yako inaliwa. Huyu roboti naona ana michezo ya kike kike. Hii michezo ya kumshika naona anaongea na mafumbo mafumbo. Bora nicheze naye michezo ya kiume. Si niliambiwa ukimtekenya anapiga. Hili ndilo jambo muhimu. Bora ndundane naye. Mambo gani ya kusema eti mtu ainame afikiri mali yake inaliwa? Bwana Zimwi, basi inatosha. Mimi wala sio roboti, niliingia hapa kama mvamizi. Nilikuwa na shida zangu nyingine. Muulize vizuri mkeo, manake yeye ndo ameyataka. Mimi nilikuwa sitaki haya yote yanayotokea. Wala mimi sio roboti. Tusiendelee kufanyana hivyo, utaniua. Hakika leo nimesadiki malaya hana dhamana. Mama Zimwi, yani mimi nilikuoa wewe ili kukufichia aibu yako ya umalaya. Ulikuwa unasifika na kila mtu kwa umalaya mchafu. Nikakuoa ili uonekane tu basi una mume, walau upate heshima kwa jamii. Lakini badala yake imekuwa tofauti. Unaniletea wanaume katika nyumba yangu, halafu bila kujali kabisa, bila uoga, unafanya kila kitu humu humu. Mmeshindwa kutafuta vichaka, au huyu bwanako hana chumba? Sasa leo wewe adhabu yako ni moja, ni kuachwa na kupiga na talaka tatu, sitaki kukuona. Ila huyu mwanaume wako anacho cha kunipa, hawezi kuondoka hivi hivi.
Jamani, mume wangu nisamehe, mwenzako nilishinda kuvumilia, wala sio umalaya, ulikuwa mbali. Nadhani jamani, masaa 48 madogo mtu kuvumilia. Nimeshindwa, mwili wote ulikuwa unawasha, nikaona bora nikamtafute mtu akushikie kidogo kwa muda, alafu umerudi mwenyewe tuendelee. Mume wangu nisamehe, mimi nakupenda mwenzio. Haya ni mazungumzo baada ya habari tu.
Eti masaa 48 ni mengi sana. Mwanamke unatembea na kapu la nyege. Yaani wewe kila unayemuona unataka kukune. Mwanamke gani wewe? Kama si kuleteana magonjwa pasipokuwa na faida. Yaani ni bora nibaki single. Ndiyo maana kumbe Jux na Diamond lile jimbo lao walilimba lina hiti, watu wanalipenda kwa sababu watu wengi hawataki ujinga. Wanaona bora waachane na mapenzi wa enjoy. Sasa huyu mwanaume wako leo nitaenjoy naye. Yaani mpe habari kabisa kwamba leo wataenjoy na mimi. Hawezi kula wake za watu, watu tunagharamia, tunapoteza muda, tunakwenda kupambana huko kurudi na vyakula hapa nyumbani, alafu mtu ale mambo yangu kirahisi rahisi. Yaani leo nasema kazi hipo. Wewe na huyu mwenzako kama mna kapu la nyege, leo nitamalizana na nyinyi. Ah, mkubwa Zimwi, unataka kuenjoy na mimi nini? Mbona kama unanitega? Tusitegane bwana. Mimi kwanza sina hatia. Huyu mama Zimwi ndio kulaumiwa. Alikuwa ananichombeza muda mrefu kunitaka kimapenzi. Na kama unavyojua, mwanaume huwezi kutakiwa na mwanamke ukakataa. Hilo ni kosa la jinai. Utaonekana sio lijali. Na ndio maana nkaja kumuonyesha ushababi wangu. Mimi sina hatia. Achana na mkeo, utafute mwanamke mwingine na mimi uniache niende. Unapoongelea kwamba kazi nayo kazi gani? Tutaumizana jamani humu ndani. Hakuna mtu atakayekubali kuliwa kirahisi rahisi.
Chaupele mwanangu, hakika umenifanyia jambo jema sana binti yangu kwa kumrudisha hapa Zinduna. Hilo ni jambo bora kabisa. Na kweli ninashukuru sana, mizimu ya wazee wangu inafanya kazi kwako, inatusaidia hata sisi katika matatizo. Uendelee kuwa na moyo huu huu binti yangu, umefanya kazi kubwa sana na hongera kwa hilo. Mamdogo, ulikuwa ni wajibu wangu kumsaidia dada yangu Zinduna, kwa maana yeye ni dada yetu mkubwa na ndiyo tunamtegemea. Hata hivyo, nina jukumu la kulinda ndugu zangu, kwa maana mizimu inaponifuata inaniambia hilo ndo jukumu langu la pekee nililosaliwa nalo. Usijali mamdogo, ninajua kuja kwangu hapa kulikuwa na sababu, maana nisingekuja dada Zinduna angepotea maskini. Kiukweli mwanangu, yani sina la kuongeza, hata sijui nikushukuru kwa namna gani. Nilikata tamaa kabisa. Yaani watoto wangu mimi ni watu wenye tamaa sana. Huyo mwanaume nakwambia alikuja hapa wakawa wanamgombania, kumbe wanaligombania zimwi. Maskini wanangu, wangekufa. Muda mwingine ni bora hata kulizika na maisha mtu uliokuwa nayo. Huyu baba amekuja hapa amedanganya tajiri wa madini, basi akawachanganya mabinti zangu, akili zote zikaruka. Kwanza walikuwa wanamgombania, wangekufa wote hawa. Basi mwanangu, ngoja tupumzike, tuangalie tena kwanza mambo mengine, maana tulichoka haswa. Muone, ndio unishukuru mimi sasa. Bila mimi ungepotea kule kwenye mapango ya mazimwi. Nimekuja kukusaidia. Unanizaraugi, unaniona sina maana, unaniona sina maajabu. Aya, bila mimi si ungekufa wewe mjinga. Muone, mkubwa ila una akili, mdogo nimekusaidia. Unaambiwa usimdharau mtu. Dharau dharau sio nzuri. Umemdharau we, alafu leo ndo nimekuokoa. Muone. Chaunabe, hebu kwanza niache nipumzike. Mimi mwenzi unajua siko sawa. Kichwa changu kina nyota. Wewe naye unaniongezea mazingzong. Hebu toka bwana. Kwani kuniokoa umeniokoa peke yako? Alioniokoa mdogo wangu Chaupele ndo mwenye nguvu. Wewe ulifanya nini pale? Zaidi ya kushangilia na kupiga makelele. Au majini wangekufa kwa makelele yako na kushangilia? Chaupele ndo katumia nguvu za mizimu, kaua lile zimwi, tukakimbia. Hata njia ilikuwa sijui. Hebu toka bwana, usitake nikushukuru shukuru bure. Kwanza Chaupele aliniambia ulikuwa hutaki kuingia kwenye maji, kakulazimisha. We ndugu au bazoka bigiji ya kutafuna na kutupa. Ah, shukrani ya punda mateke. Sawa sawa, nimekupata. Mi bigiji ya kutafuna na kutupa, yaani sina maana yoyote. Mtu nimepoteza muda wangu, nimenusuru maisha yangu, ningekufa kwa ajili yako, bado naonekana sina maana yoyote. Jamani, dunia hii, mtu sijui ufanye wema gani hadi uonekane mtu. Undugu lawama. Wecha Unabe, hebu toka bwana hapo mbele yangu, unanyonya damu. Wewe hujui ukisimama unanyonya damu. Sawa, mimi sina kunyonya damu. Ningekuacha ukanyonywe damu vizuri na mizimwi. Kuanzia leo bibi, lako lako, langu langu. Itokee siku umeingia kwenye mazonge, uone kama utaniona. Nitakuacha ukafie mbele huko. Mtu gani huna shukrani? Umesaidiwa, nimekuokoa usife. Bado unakuja hapa unashindwa kusema tu mdogo wangu Chaunabe na kushukuru. Bado unanikazia kazia, unaongea ujinga wako. Tutaonyeshana. Bibi we, una nini cha kunionyesha? Una maajabu gani ya kunionyesha? Labda uvue nguo nione. Vua nguo watu waone. Watu wanakutazama. Vua sasa wakuone. Mshenzi, eti nitakuonyesha, unionyeshe nini? Jitu zima ovyo cha kubimbi mkubwa we.